Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa katika Kristo Yesu. Anayerudi hapa ni mwalimu wenu Mali ya Bwana. Leo ninaleta somo ambalo ningelitaka lifikie kila mmoja ambaye anataka kuifanya kazi ya Mungu, lakini vile vile kila mmoja ambaye anataka kuwa na ulinzi tosha kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Somo letu la leo itakuwa na kichwa ambacho kinasema kuichochea karama uliopewa na Mungu. Kuichochea karama uliopewa na Mungu. Nawezaje kuichochea karama niliyopewa na Mungu? Kabla hatujaingia kwenye somo letu, ningetaka kwanza kukuelewesha kama karama ni nini. Na in this instance ninaongelea kuhusu karama ya rohoni. Karama ni neno ambalo linamaanisha tu kipaji. As a matter of fact ni lugha ya Kiarabu ambayo ni gift au na tukachukua hiyo neno zawadi na tukaiacha kwenye hiyo, yani tuwaga tunaitumia sasa kutofautisha kipaji cha kawaida na kipaji cha rohoni. Kipaji cha rohoni ndio tunakiita karama sisi wa Kristo. Lakini neno karama inamaanisha tu kipaji. Haleluya. So ni kipaji ambacho umekipata kutoka kwa Mungu na hakitumiki katika ulimwengu au hakitumiki ukiwa kimwili, kinatumika wakati uko kiroho. Wakati mtu amejazwa na Roho Mtakatifu au wakati mtu ana Roho Mtakatifu ndani yake, kuna vitu ambavyo inaweza kuwa alikuwa akivifanya, lakini ghafla anaanza kuvifanya bora zaidi. Huyo mtu amepokea karama ya rohoni. Kwa mfano, nilikuwa tayari nimeanza kuhubiri, lakini nilipokea karama ya kuhubiri na ghafla nikajikuta maandiko yanaanza, yani hata kama ni andiko ambalo haujawahi kulifikiria, unakuta tu andiko linaandikiwa au andiko linaandikiwa mbele yako, unaona andiko hivi Yohana sura fulani hivi na hivi, na unatafuta lile andiko na unalikuta kabisa linaongelea kuhusu mada ambayo unayahubiri. Mnanipata? So hii ni karama, yani ni kitu ambacho mwenyewe kwanza mtu ambaye anakifanya kinamshtua, yani ni surprise fulani hivi kwa hata yule mtu ambaye ana exercise hiyo karama. Sio kila mtu ambaye anaombea wagonjwa na kupona eti ya kwamba anatarajia wale wagonjwa watapona. Kuna mwingine anakuja hana imani hata kidogo. Mara kwanza yangu mimi ninamwombea mtu na mapepo yanacharuka, nilishangaa. Ni jambo ambalo limenishtua, likanishtua sana. Sikutarajia. Kwa nini? Ni karama, ni zawadi ambayo niliipata kwa Mungu. Yaani ni zawadi ambayo unaipata kwa Mungu, ila inahitaji ulezi au inahitaji kuchemka. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji kuchemshwa mara kwa mara. Ni kama vile moto fulani, na moto ukipuliza itachemka sana, lakini moto pia vile vile ukija kwa upepo sana, ule moto utazimika. Yaani tunaupuliza ule moto kwa muda pasavyo. So hii ndiyo karama ya rohoni. Ni zawadi ambayo mtu anaitumia katika roho. Anaitumia katika roho. Kuna ambao wana karama za ufunuo. Akikuona hivi na anajua maisha yako, anajua huduma yako. Kuna watu ambao wana karama za kuombea watasa. Akimwekea mtasa mikono, lazima huyo mtasa atafunguliwa. Kuna watu ambao wana karama za miujiza. Yaani wana uwezo wa kuamuru mkono ulio katika uote na utaota. Wana uwezo hata wa kuamuru mti wote na mti ukaota. Ni miujiza, yani ni mambo ambayo iko against human nature. Wakati kitu kinafanyika against human nature, hiyo inaitwa muujiza. Kwa mfano mtu kufufuka ni muujiza, kwa sababu iko against human nature. Yani ni iko mbali na ukawaida wa binadamu. Yesu kulisha watu 4,000 na mikate mitano, yule ni muujiza, iko against ukawaida wa ubinadamu. Yesu kutembea juu ya maji ni muujiza. Petro kutembea juu ya maji ni muujiza. Yani ni kinyume na ukawaida wa binadamu. Karama ya uponyaji Ni karama ambayo inatumika kwa mtu, yani mtu atakuwa na ugonjwa fulani, lakini healing process au umbio. Unajua Mungu aliumba mwanadamu, hata anapoumia mwili mwenyewe uwaga umeanza kujishona mwenyewe. Mwili mwenyewe uwaga unajishona. Ukiumia tu lazima mwili wako mwenyewe unaanzaga kujitengeneza. Karama ya uponyaji inasababisha mwili ujitengeneze kwa haraka zaidi. Utakuta ungelipona au mwili wako ungeliprocess baada ya miezi miwili, lakini karama ya uponyaji itakusaidia kuprocess baada hata ya saa au baada ya dakika au baada ya sekunde moja. Process inakuwa haraka. So mtu akikuwekea mikono, ni nguvu fulani ambazo zimekuingia na zimeharakisha ile process ndani yako ya uponyaji. Ulikuwa na mafua, zinaharakisha ile antibacterial process ambayo mwili wako uwaga au uwaga inatumika wakati unaumwa na mafua au wakati unaoma fulani. Ile antibacterial ni kitu ambacho Mungu tayari amekiweka ndani ya mwanadamu, lakini hicho kitu kinahitaji nguvu fulani ili kipate kufanya kazi kwa kasi zaidi au kwa umbio zaidi. Sijui kama ninaeleweka hapa. Ni ngumu kidogo kuelewa. Yaani tuseme nimejikata na nina alama hapa ya kujikata, yani damu kabisa inatoka. Karama ya uponyaji, kuliko niende miezi miwili nasubiria kidonda kipone, karama ya uponyaji ita speed up au itaongezea mbio ya mwili kuanza kujishona, ma cells za mwanadamu, ma cells za mwili kuanza kujishona, na nitajikuta niko sawa. So hii ni karama ya uponyaji. So sio mambo eti ambayo sote ni kipaji tu, umezaliwa una hicho kitu. Unaweza ukazaliwa nacho, ndio, kwa sababu karama kuna watu wengine wanazaliwa na makarama tayari zinatumika. Akingali mtoto mdogo tayari karama zinatumika. Lakini mara nyingi asilimia 90 na kidogo ni ya kwamba itabidi umuombe Mungu hii karama uipate. Itakubidi umuombe Yesu akupe hii karama. Yesu ndiye mwanzilishi wa karama, kwa kuwa Yesu ni Mungu na ndani yake mna uponyaji, ndani yake mna miujiza, ndani yake mna hekima, ndani yake mna maarifa, ndani yake mna imani. Yaani ni ndani ya Kristo mna siri zote za mwanadamu kutokupitia mateso katika mwili huu wa kibinadamu. Na hizi karama zinatusaidia ili tusipitie mateso. Kama ni mchawi ameandaa vita, karama ya ufunuo itamfunulia hivyo vita. Kwa nini Bwana hataki huyu mtu apitie mateso? Kama ni karama ya uponyaji, karama ya uponyaji itatumika ndani ya huyo mtu kumponya haraka au kumponya ghafla ili asipitie mateso. Na ndio maana sisi ni mwili wa Kristo. Na Biblia inaandika kwamba kiungo hiki hakiwezi kusema eti sikuhitaji. Na kiungo kimoja kikiumia, mwili mzima uwaga unaumia. Jicho likipigwa, mwili mzima uwaga unanungunika. Kucha kakucha tu kadogo kamoja kakitoka, mwili mzima uwaga unaumia sana. Kwa sababu sote ni viungo ndani ya mwili mmoja. Twende kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wake wa 6. Na kabla hatujaingia hapo, ni kuelewesha zaidi kuhusu umuhimu sasa wa hizi karama, kwa nini zinahitajika na kwa nini watumishi wengi wanapingana na hizi karama, kwa nini watumishi wengi wanawachukia watu ambao wana hizi karama. Watumishi wengi hawataki uwe na karama za rohoni ni kwa sababu wanahofia sehemu yao itanyang'anyiwa. Wachungaji wengi sasa hivi hawana karama ya uponyaji, na ndio maana waumini wanatoka makanisani mwao wanaenda wanatafuta manabii wa uongo, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, alafu tena wanapanda kwenye madhabahu wanaanza kukemea wale waumini ambao wanaenda kutafuta waganga wa kienyeji. Sasa waumini wakija kwao eti ya kwamba wachungaji wawaombee, wanashindwa. Wachungaji hao hawana nguvu yoyote ile ya kuombea mtu na apone. Hawana nguvu yoyote yule ya kuombea mtu na apate upenyo ndani ya maisha yake. Hawana hizo nguvu. Kazi yao ni kukukemea wewe eti ya kwamba unafanya vibaya ukifanya hivi. Na ndio unafanya vibaya. Lakini kazi yao wanafanya vibaya zaidi. Ubaya wao ni ya kwamba wanafanya vibaya zaidi.
Ilikuwa ni kazi yao kukuombea wewe, ilikuwa ni kazi yao kukufunulia wewe, ilikuwa ni kazi yao kukuwekea wewe mikono ya ulinzi. Ubaya ni ya kwamba hawaamini, na teolojia inafundisha ya kwamba hizi karama sio kila chuo, lakini chuo nyingi sana za teolojia zinafundisha ya kwamba karama zilitumika zamani na zilitumika na mitume tu. Sasa hivi tumebaki tu tuna neno la Mungu. Na waga wanatumia andiko ambalo linasema, najua ni kitabu cha Luka, ngoja nisome ile andiko hapa. Hili ndio andiko ambalo wengi wao watalitumia, ni Luka 16:16, na wanalitumia ile andiko kama vile kusema nguvu hatuna nazo tena, na nguvu zote ambazo tumebaki nazo ni neno basi. Hatukatai kama neno lina nguvu, hatukatai na wala, kwa sababu neno ni Mungu, neno ni nguvu za Bwana. Luka 16:16, maandiko matakatifu yanasema sheria na maandishi ya manabii vilikuwako mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji. Tangu wapo ufalme wa Mungu unahubiriwa na kila mmoja anaingia kwa nguvu. Yaani wanatumia ile andiko ya kwamba ufalme wa Mungu ni kuhubiri tu, na unabii nini haijalishi, ni kuhubiri basi. Na wengi wao wanasema eti ya kwamba ukisoma maandiko eti ya kwamba wewe naye ni nabii. Wanakudanganya. Kuna manabii ambao kweli wanaisikia sauti ya Mungu. Kuna manabii ambao kweli wana macho ya kiroho. Macho ya kiroho ni kitu ambacho kipo. Kuna jicho kabisa unaona mapepo. Kuna jicho kabisa unaona vitu katika ulimwengu wa kiroho. Kuna jicho kabisa, mimi hapo waga ninaona magonjwa ndani ya mtu. Waga ninaona mikuli ndani ya mtu. Utaona kabisa na gisi kama ni minyoka ya kiroho, na ni minyoka yani mapepo, mizimu, majini, utaona gisi kabisa vinatembea ndani ya mwili huo. Ni jicho la kiroho. So wasije wakakudanganya eti ya kwamba imebaki ni kuhubiriwa tu hivi na hivi. Biblia haitakufunulia kitu ambacho kiko ndani ya mtu. Na ndio maana Roho Mtakatifu ameshuka ndani yetu ili awe anatufunulia siri zingine ambazo hazikuandikwa humu. Lakini haya yote pia yanashuhudiwa hata humu. Yesu alikuwa akimwangalia mtu na anajua huyu mtu ni mgonjwa. Wa mitume nao hivyo hivyo walikuwa akiangalia mtu atajua, kwa sababu ile karama ilitoka kwa yeye Yesu. Yesu, yani viungo vya Yesu vinatumika ndani yetu. Macho ya Yesu inatumika na sisi. Mikono ya Yesu inatumika na sisi. Mdomo wa Yesu unatumika na sisi. Lakini ya kupaswa kujua kufungua hizo eneo ambazo Bwana anataka kuzitumia. Na naweza kusema ndo siri ya kwanza kubwa sana ya kuchochea kipawa ambacho umepewa na Mungu. Ni kujua kufungua sehemu ambazo umepewa na Mungu. Nakwambia ndugu mpendwa, unaweza ukapokea karama ya kuhubiri, lakini woga ukasababisha uonekane kama haujui hata kuhubiri. Unaweza ukapewa karama ya kuona, lakini woga ukasababisha usione kitu. So inakupaswa utumie karama ambayo ulipewa kwa imani. Unaamini ya kwamba kweli unayo. Na ndio maana watu wengine watasema, mtumishi, mimi nilikuwa ninaona sana, nilikuwa ninasikia sauti ya Mungu, lakini hivi tena sisikiagi. Sababu ya kwanza waga ni ya kwamba ulishindwa kuwa unaachia hii sauti ikutumie. Ulishindwa kuachia macho yako yaone. Kwa sababu tuna neema tofauti. Kuna ambaye ataona anafunga macho na kuna ambaye ataona macho wazi. Mimi waga naona nimefumba macho, pia waga ninaona macho wazi. Haleluya. Lakini pia mimi nina neema kubwa zaidi. Mimi unaweza nikawasha na nikazima. Kwenye madhabahu ninaweza nikazima. Wakati nahudumia wagonjwa nitawasha. Unanipata? So hizi zote ni viwango ambavyo Bwana anamjalia mtu. Labda hauwezi kufikia viwango vyangu na labda siwezi nikafikia viwango vyako, ila ni makusudi ya Mungu mimi na wewe tupate kufaidiana. Nikiwa na vyote hautakuwa faida kwangu, wewe naye ukiwa na vyote sitakuwa faida kwako, au tuseme hautakuwa faida kwangu, na wewe ukiwa na vyote sitakuwa faida kwako kivile. Maneno hapo litaka kunichanganya kidogo. So ni karama ambazo Tumezipewa na Bwana ili nikujenge na wewe unijenge. Lakini sio wewe unaifanya hiyo kazi, bali ni Mungu ndani yako anaifanya. Asije mtu yoyote ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu anakuambia eti karama yangu mimi ni kuimba. Anadanganya. Karama ya rohoni inatumika katika roho. Yaani ni Roho wa Mungu anaimba, ni Roho wa Mungu anatunga mwimbo. Uwaga ni Roho wa Mungu anamuongoza mtu. Yaani anamuongoza mtu. So, na ndio maana Daudi, nyimbo za Daudi mpaka hivi sikingali zina nguvu. Zaburi alikuwa ni manyimbo, lakini ni manyimbo ambayo yaliandikwa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Ni karama. Kama ulifuata ushuhuda wangu, mimi nilikuwa msanii na nilikuwa natunga manyimbo za Kiingereza tu. Kwanza hata kuongea Kiswahili ilikuwa ni vigumu kwangu. Nilipoanza kuhubiri, Roho wa Bwana akaweka ulimi wangu kuwa wepesi na akanifunga nisiwe ninahubiri Kiingereza. Akanifunga niwe nahubiri Kiswahili. Yaani akalainisha ulimi wangu ukawa mwepesi kuongea Kiswahili. Akabadili kawaida ya upangaji wangu wa maneno kutoka kwa Kiingereza mpaka kwa Kiswahili. Ghafla nikajikuta mimi naye ninajua kutunga nyimbo za Kiswahili. Hakuna kitu kigumu kama kutunga mwimbo kwenye lugha ya Kiswahili. At least kwangu mimi nilikuwa ninaona hivi ni kitu kigumu sana. Kwa sababu Kiingereza uta rhyme hii neno na hii neno na hii neno na hii neno na hii neno, lakini nilikuwa na realize nyimbo za Kiswahili watu sio mpaka wa rhyme yale maneno kama vile baba, mama, dada, kaka, yote inaisha a a a. Kwenye Kiingereza kufanya hivyo ni jambo rahisi sana. Au tuseme at least kwangu ilikuwa ni jambo rahisi. Lakini sasa kwenye Kiswahili nikaja kurealize Kiswahili unaweza ukaimba bila kurhyme, lakini mwimbo ukapendwa tu. Sasa siri ni nini? Siri ni Roho Bwana akaanza kunifundisha. Roho Bwana akanifundisha jinsi ya kupanga sauti. Roho Bwana akanifundisha nyimbo zote ambazo waga mnasikia ninaziimba zimeletwa na Roho wa Bwana. Alikuwa ni Roho wa Bwana anaimba kupitia mdomo wangu. So hiyo ni karama, na umuhimu wake ni ya kwamba inakusaidia wewe, inanisaidia mimi kujenga mwili wa Kristo. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wake wa 6. Biblia andika kwamba, ninasoma kwenye kitabu cha Habari Njema yenye vitabu vya Deuterokanoni. Kama ni sijui kama niliwahi kutaarifu hili jambo, lakini hiki ndo kitabu ambacho Roho Bwana alinipa wakati nilikuwa kwenye utawa. Kama mnakumbuka, niliwataarifu ya kwamba Biblia yangu ghafla ilipotea na mpaka hivi haijaonekana. Baada ya Biblia yangu kupotea, Roho Bwana akanifunulia muda wa kutumia ile Biblia imeisha, nitatumia hii Biblia na nimalize vitabu pia vingine ambavyo vimeondolewa ndani ya Biblia na kanisa la Katoliki. Kwa mfano kuna kitabu cha acha nisome tu kuna Hekima ya Sulemani, kuna kitabu cha Sira, kuna Makabayo, kuna vitabu kadhalika tu humu. Najua muna Baruku, muna Tobiti. So ni vitabu vingine ambavyo vimeondolewa na wanateolojia, actually kanisa la Katoliki, na hawakuviondoa kwa nia mbaya. Waliviondoa kwa sababu havikuwa vinamlenga Kristo. So wakaacha vitabu ambavyo vinamlenga Kristo. Ila Bwana anadai ya kwamba hivi vitabu ni vya kwake. Ni vya kwake, wasivipunguze. Kwa hiyo hapa kwenye Ukweli Ministries tutakuwa tunatumia hiki kitabu cha Habari Njema, Biblia yenye vitabu vya Deuterokanoni. Kwenye Kiingereza waga inaitwa books with Apocrypha books. Instead of 66 books, najua kuna vitabu 70 na kidogo. So hii ndio kitabu ambacho nitakuwa nakitumia. Nilikuwa nikitumia neno maandiko matakatifu ambayo ilitoka mwaka 2014, ila hiki ni kitabu ambacho kimetoka najua mwaka 2006 kama sikosei, mwaka 2000. So hiki kimetoka mwaka 2000. Ni unaweza kutumia Biblia yako ya kawaida, Ila nataka tu nikujulishe, labda unaweza kuona nimeleta andiko ambalo aliko ndani ya Biblia yako, ni kwa sababu natumia hiki kitabu chenye vitabu vya Deuterokanoni, yaani vitabu zaidi ya 66, vitabu ambavyo vimeondolewa kwenye Biblia kwa sababu vilikuwa ni vitabu ambavyo havimlengi Kristo au havikutabiri kuhusu Kristo. Ila kama kuna kitabu cha Sira kina hekima nyingi sana, na ila kwa sababu hakilengi Kristo walikiondoa. Bwana Yesu atusaidie. Ninaamini kila mmoja wenu akimuuliza hata Bwana hili jambo, wale ambao wana neema ya kuongea na Bwana atawajulisha kwamba maneno ninayoyaongea yalitoka kwa Bwana na hayajatoka kwangu mimi. Kiswahili ambacho naweza nikasoma labda kinaweza kuwa tofauti kidogo, kinaweza kuwa ni Kiswahili ambacho labda haujakizoea, lakini uzito wa maneno au shabaha na lengo ya maneno yatakuwa ni yale yale. Timotheo wa pili 1:6, nasoma kwenye kitabu cha Habari Njema, Biblia Takatifu yenye vitabu vya Deuterokanoni, inasema ndiyo maana na kukumbusha ukiweke motomoto kile kipaji ulichopewa na Mungu wakati nilipokuwekea mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inakuambia kwamba, au kwenye tafsiri yako itasema uichochee karama uliopewa na Mungu. Ila napenda ili neno inasema ukiweke moto moto, uichochee, ukiweke moto moto kile kipaji ulichopewa na Mungu. Na hapa anaongelea kuhusu kuhubiri. Timotheo alipokea kipaji cha kuhubiri au karama ya kuhubiri. Wakati mtu anahubiri katika roho, Roho wa Bwana waga wanashukia wale ambao wanamsikia, au wale watu watabaki na kitu ndani ya mioyo yao. Lakini wakati mtu ahubiri na roho, unaweza ukabaki na kitu ndani ya akili yako, lakini hakitabakia ndani ya roho yako. Ndio tofauti yetu. Ndio maana mnaniona ninapanda kwenye madhabahu, situmii hekima nyingi, situmii akili nyingi, lakini kuna baki kitu ndani ya roho yako. Yaani ndani mnabaki kitu, mzigo fulani. Lakini ukisikiliza mhubiri mwingine, kutabaki kitu tu ndani ya akili yako. Tatizo ni ya kwamba kitu kinachobaki ndani ya akili muda si mrefu huwaga kinatoka, huwaga kinadondoka. Lakini kitu kinachobaki ndani ya roho huwaga kinakugharimu zaidi. Kitakuwa kinakuita. Ukitaka uende huku kinakuita, unaenda wapi? Rudi huku. Haleluya. Hedebo shatabalase. Na kukumbusha ukiweke moto moto, ukichochee kile kipaji ulichopewa na Mungu au ile karama uliopewa na Mungu. So Biblia inakuamuru ya kwamba uchochee kipaji ulichokipewa na Mungu. Umepewa karama ya kuhubiri, lakini wewe ni mvivu mmoja hatari. Hautaki kusoma neno. Karama ya kuhubiri tunaichochea kupitia kusoma maandiko matakatifu. Karama ya kuona tunaichochea kupitia kuhudumia watu. Karama ya kuisikia sauti ya Mungu tunaichochea kupitia kujitenga. Ukijitenga sana na ukiwa unaongea na Mungu mara kwa mara, sauti yake huwaga inaanza kusema na wewe mara kwa mara pia. Lakini nakwambia sauti ya Mungu pia haina mipaka. Muda ni muda, saa ni saa, wakati ni wakati, inaweza ikasema na wewe. Ni karama, ila kila karama tena ina viwango vyake. So Paulo, baba wa kiroho wa Timotheo au mlezi wa Timotheo, anamwambia, anamwamuru ya kwamba achochee, yani ni amri kwake, uchochee na kukumbusha ukiweke moto moto kile kipaji ulichopewa na Mungu. Ni kitu ambacho kinatoka kwa Mungu, hawezi ukakipewa na mwanadamu, kinatoka kwa Mungu. Ukiwa unahubiria watu na hauoni mafanikio, yaweza kuwa wewe unadanganya, yaweza kuwa wewe hiyo neema hauna nayo ya kuwahubiria watu, au inaweza kuwa wewe haujachochea hicho kipawa. Twende kwenye kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana Mathayo samani 7:19, Mathayo 7:19. Biblia yangu imejigeuza ghafla hapa. Biblia inasema ya kwamba, tunasoma tena kwenye kitabu cha Habari Njema. Ukitaka uvipate vitabu, madhehebu nyingi haina navyo, lakini najua unaweza ukavipata kwenye tafuta tu hata kwenye kanisa la Katoliki, Roman Catholic, utakuta ina hivi vitabu. 19, Biblia inasema kila mti usiozaa, sikia, kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Kwa hiyo mtawatambua kwa matendo yao. Kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Yaani umepewa kazi na Mungu, tutaona mazao. Sio eti nimeenda miaka 20 nikingali na watu wawili tu, ila ninangoja. Subiri. Yaweza kuwa kipawa ulichopewa na Mungu hakitumiki, na miaka hiyo 20 vipawa vinaenda vinapunguka, havitumiki. Na tatizo ni ya kwamba watu wanataka kutumia vipawa mpaka kwenye mazingira ya malipo, mpaka kwenye mazingira ya faida. Usishangae ukijiweka kwenye mazingira ya malipo, watu hawataokoka. Lakini ukijiweka kwenye mazingira ya mateso, watu ndo wanaokoka. Ni kwa sababu kila mtu Bwana amemwandalia nafasi. Kuna mmoja watafanya huduma kwa malipo makubwa au kwa baraka nyingi tu, watakuwa ni matajiri. Na kuna wengine watakuwa ni maskini, na ndio wengi wengi tutakuwa maskini, lakini vile baadhi watakuwa ni matajiri. Ni mapenzi ya Mungu. Mungu wetu sio maskini, Mungu wetu ni tajiri. Na hata wewe ambao umepewa huduma ya kimaskini, ninakusii unaweza ukamwomba Bwana aibadili hiyo huduma, akupe huduma ya kitajiri, kwa sababu huduma ya umaskini inasumbua sana akili. Bwana Yesu asifiwe. Inasumbua sana akili. Unatembea unaona watu wao ambao ni walevi, ewa hawalali na njaa. Wewe ambao unaombea watu lakini unalala na njaa. Yaani sio kukushusha, ni kusema tu ya kwamba kwa niaba yako wewe, kama unaweza kama unaona ni mzigo mzito kwako, ni bora umuombe Mungu abadili huduma. Lakini kama unaweza, imani zetu ni tofauti. Kuna mtu ambaye anaweza kaishi maisha ya umaskini na akahubiri injili vizuri, lakini kuna mwingine hawezi. Ili ni kuokoe na hiyo au na huyo moyo mgumu ambao utakuwa unasababisha unatamani vya wengine, ni bora umuombe Mungu sasa akubariki na wewe. Ndio maana tunaona watumishi wengi wameanza vizuri, lakini ghafla wamekuwa Freemason. Wameanza vizuri, lakini ghafla wameacha injili ya kweli, wameacha kukemea dhambi, kisa wamewaia zile pesa. Unaweza ukamwomba Mungu, Mungu akikataa, basi endelea na hiyo huduma. Cha msingi sasa muombe Mungu akuondolee hizo roho za tamaa, roho za kutamani vya wengine. Yaani hizo roho tu kama vile waga ni roho za kidunia. Mungu hasa akuondolee hizo roho. Lakini una kibali kikubwa mbele za Bwana cha kumuomba chochote kile, kama unaona kitakuwa ni kitu ambacho kinaweza kikakuzuia au kinaweza kikasababisha ulegevu fulani ndani ya huduma uliyopewa na Yesu. Kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Yaani utakatwa. So wewe ambaye unafanya kazi ya Mungu lakini matunda tuyaoni, utakatwa na utatupwa motoni. Na kuna watu wengi ambao wanafanya kazi ya Mungu, siku ile ya hukumu Bwana atadai kazi. Kuna ambao atasema, Bwana mimi sikuwa mchungaji, nilikuwa zangu kufanya biashara. Lakini Bwana atakapokuita mchungaji, mchungaji fulani, unashangaa, mimi ni mchungaji? Mimi sio mchungaji Bwana, umekosea. Sijakosea.
Ona, nilikuwa nimekupa hiki na hiki na hiki, mbona hukitumia? Chochea, chochea kwa moto kile kipaji ulichopewa na Mungu. Moto sasa ni nini? Au huyu moto moto, kile kipaji ulichopewa na Mungu. Moto ni kuwa karibu na Bwana katika sehemu yako. Gisi mimi naweza kuwa karibu na Bwana, sio gisi wewe unaweza kuwa karibu na Bwana. Mwimbaji atakuwa karibu na Bwana kwa kuimba kwake. Mhubiri yuko karibu na Bwana kwa kuhubiri kwake. Haleluya. Mchungaji atakuwa karibu na Bwana kwa unyenyekevu wake. Nabii atakuwa karibu na Bwana kwa kutoa unabii. So gisi mimi naweza kuwa niko karibu na Bwana, sio gisi wewe unaweza kuwa karibu na Bwana. Usiige, bali fanya utafiti. Fanya utafiti. Mahali ambapo Bwana ameniweka, nawezaje kuwa karibu naye? Ukiona ya kwamba Bwana amekupa karama ya kuandika nyimbo au ya kutunga nyimbo, sio kazi yako uwe naombaomba kila siku. Kazi yako ni kuomba, anza kuandika. Bwana ataanza sasa kukuwezesha. Kuna siku nilifundisha kwamba kuna watu wawili katika roho. Kuna mtendakazi na kuna muumbaji. Unaweza kuwa yote mawili, lakini mara nyingi mtendakazi na muumbaji. Hata kama uwe yote, yote, yote mawili, utabaki kuwa mmoja tu. Kama mimi ni yote mawili, lakini mimi ni mtendakazi. So kuna siku ambazo Bwana atanifunga sitaomba, lakini nitahubiri. Na kuna siku zingine Bwana atanifunga hata nisisome Biblia, lakini atanituma kwenye kazi zingine. Unanifuata? So kuna watendakazi na kuna waombaji. Chagua au angalia vizuri wewe ni nani, au chagua kwa umakini, usije ukachagua vya wengine. Yaweza kuwa wewe ni muombaji. Muombaji ni mtu ambaye yuko kanisani kila siku. Yeye hawezi akaenda saa bila kumwombea mchungaji wa hilo kanisa. Hawezi akaenda saa bila kuwaombea wagonjwa. Wewe ni muombaji. Tunaweza kuita yanayo ni utendakazi, lakini huyo ni muombaji. Yaani hamu ya kuomba uwaga inamkimbiza, anakosa amani. Hamu ya kuomba inamfuata kwa mbio, anakosa amani. Wathesalonike sura ya kwanza, sura ya 5, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wake wa 19. Tunasoma kwenye habari njema yenye vitabu vya Deuterokanoni. Inasema msimpinge Roho Mtakatifu. Kwenye tafsiri yako itakuwa inasema msiuzime moto wa Roho Mtakatifu. Lakini kuuzima moto ni sawasawa na kumpinga. Ndio maana nimesema Biblia inaweza kuwa ina tafsiri ambayo kama vile haiendani, lakini shabaha hilo neno ikingali lile lile. Shabaha hili neno ni kukuelewesha ya kwamba tusimpinge au tusimzuie Roho Mtakatifu. Nabii, Roho wa Bwana anataka aseme na mtu. Roho wa Bwana amekuambia nenda ukamwambie mtu fulani aache dhambi, lakini wewe unamzuia huyo Roho. Hapo umempinga Roho Mtakatifu. Mwinjilisti, Roho Bwana anakusukuma uende mitaani ukatoe injili, lakini wewe unikataa hiyo sauti, unampinga Roho Mtakatifu. Njia kubwa ya mtu kukataa kuchochea au kuzuia uchocheaji wa kipawa chake ni hii njia, ni kukataa kile kipawa chenyewe. Ya kwanza ilikuwa ni ile kutokufungua. Lakini ya pili, hiyo nayo ni kubwa sana, ni kukataa hicho kipawa au kuzuia hizo nguvu. Yaani unasikia nguvu kabisa zinakusukuma ufanye hivi, lakini wewe unakataa. Nguvu zinakusukuma uende ukamwombee huyo mgonjwa, lakini wewe unajizuia. Unasema hapana, siwezi kazi, hatapona. Unajidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Ila paseka talala bose talaba. Usimzuie Roho Mtakatifu anayetaka kutumia. Na Wakristo wengi wanamuomba Bwana, Bwana nipe vipawa, lakini kunena kwa lugha nasikia aibu. Usisikie aibu kunena kwa lugha. Usisikie aibu Kutoa unabii. Usisikie aibu ya kuona maono, usisikie aibu kuonya kupitia ujumbe uliopewa na Bwana. Usisikie aibu. Hata ndoto ina nguvu zake. Ndoto za Yusufu zilikuwa zina nguvu, ndoto za Danieli zilikuwa zina nguvu, lakini sasa hivi watu wengi wanadharau ndoto. Ndoto ni kipawa, sio kila mtu anaweza kaota na kikatokea. Ni kipawa ambacho kinatoka kwa Mungu. Msimpinge Roho Mtakatifu au msiuzime moto wa Roho Mtakatifu, msiuzime. Haleluya. So fikiria, unauzima huyo moto? Unampinga Roho? Ukiwa unauzima unampinga Roho. Unikataa hiyo sauti? Haijalishi ni bosi wako, wewe mwambie tu. Haijalishi ni mchungaji wako, wewe mwambie tu. Na ndio maana waga nawaambia watu, sikatai ushauri, lakini nilivyofungwa na Bwana ni kuchukua ushauri wa watu ambao walitumwa na Bwana. Kama kuna kijana hapa kwenye YouTube ambao anaandika eti mambo manne ambayo Mtume Meshak akabadilisha. Yule kijana ni mchanga sana kiroho. Ni kijana tu yani vijana wachanga sana kiroho. Sasa jambo moja aliletea kwamba eti ni ruhusu wanawake wawe wanahubiri. Hakuna nabii wa Mungu ambaye ataleta ujumbe eti Bwana amesema uwaruhusu wanawake nao wawe wachungaji. Huyo ni upumbavu. Akili yake mwenyewe inaongea. So hakuna nabii wa Mungu ambaye ataleta ujumbe za kijinga, ujumbe za kipumbavu. Lakini watu wengi wanaongozwa kimwili na wanakuleta. Hawajapokea kwanza, yule kijana hajapokea hata Roho Mtakatifu. Na nilimwambia wewe hujapokea hata Roho Mtakatifu. Ushajichukulia hizi title za kuonya ati wewe nawe unaonya. Huyo ni upuuzi mkubwa sana. Jichunguze. Jichunguze ndugu mpendwa. Una uzima huyo moto wa Roho Mtakatifu? Au unaongozwa na yeye Roho Mtakatifu? Au unafanya kimwili? Tatizo ni ya kwamba watu wengi wanataka kuiga huduma. Akimuona baba yake wa kiroho waga anakemea sana, yeye naye anaanza kukemea. Tulia. Sio wito wako. Kwa sababu baba wako wa kiroho anakemea, jamaanisha wewe nawe utakemea. Si kuna mbwembwe nyingi sasa hivi ambazo zinaendeka duniani. Kuna mbwembwe ya LGBTQ, kuna mbwembwe ya yule Yesu anayejiita Yesu, yule Yesu wa Kenya. Mbona sijaongelea? Ni kwa sababu Bwana hajaniruhusu na Bwana hataki hata niyaongelee. Ikifikia siku labda nitaongelea, lakini Bwana hataki niyaongelee. Sio wito wangu. Watumishi wengine watayaongelea. Kuna wakati nilikemea sana manabii wa uongo, lakini wakati ule umeisha. Ninarudi tena kufundisha kawaida. Na wachanga kiroho wanaweza wakaona, mtumishi ukikemea manabii wa uongo watu wengi wanakuja kwenye channel hii, watu wengi. Sio watu wengi, watu wengi wanaweza wakaja, haijamaanishi eti ya kwamba wanaokoka, haijamaanishi eti ya kwamba wanakubali ujumbe. Kuna wengine wanasikia ule ujumbe tu, alafu watakuja kabisa kuokoka labda miaka hata 30 ambayo itakuja mbeleni huko. So ujumbe ukitoka kwa Mungu, hata kama umedharauliwa, uwage unabaki una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata ubatizo wetu watu wengi walipinga, lakini vile vile watu wengi walibarikiwa sana. Miaka ambayo itakuja mbeleni huko, watu watakuwa wanaangalia ile ubatizo wanasema, wow, hiki kilikuwa ni kitu cha hatari. Tutakipataje kitu kama hiki tena? Watu watakuwa wanaulizana, lakini hawatakipata tena. Kitabu cha Matendo sura ya 4 mstari wake wa 31. So cha kwanza ni kujifungua eneo ambayo Bwana amekuwekea. Kama ni kuimba, imba sana. Imba sana, uwe kiroho uwe kimwili, wewe imba tu. Hiyo hapo unazoesha au unazoesha moyo wako au roho yako kujifungua kwa yeye Roho Mtakatifu. Unazoesha kwa sababu karama ya rohoni inatumika pia kadiri na mazingira ambayo mtu ashajitengenezea. Kama umejitengenezea mazingira ya kusoma neno, karama ya kuelewa maandiko itakufikia. Mtu hawezi kuwa eti asomagi neno lakini eti karama ya kuelewa maandiko eti imemfikia, akieleweki.
Karama ya kusoma neno itakufikia, au karama ya kuelewa maandiko itakufikia wakati unasomaga neno. Yaani Mungu anampa mtu kitu kadiri na mazingira ambayo mwenyewe ashajijengea. Sasa umejijengea mazingira gani? So huwa unajijengea mazingira ndio kama ni kuhubiri mara kwa mara tu, hata wewe mwenyewe hata unaoga. Wakorintho wa kwanza sura ya 2. Hata unatembea, hata unakimbia. Timotheo wa pili sura ya 7. Yaani unaanza kufungua roho yako, moyo wako kwa Roho Mtakatifu apate kufanya kazi yake sasa. Ukizoesha hata ulimi wako unauzoesha kuongea. Unauzoesha kuongea maneno ya Mungu, unauzoesha kuhubiri. Utaona sasa Roho Mtakatifu naye anaanza kuchukua ulimi wako na kuwahubiria watu. Jambo la pili ndio ambalo nimeligusia ya kwamba usimzime sasa. Wakati Roho Mtakatifu anataka kufanya kazi yake, usimzime. Unatamani sana kuwa nabii, Roho Mtakatifu anataka kutoa unabii, wewe unaanza kumzima. Unatamani sana kuombea wagonjwa, Roho Mtakatifu anaanza kusukuma uombea wagonjwa, wewe unajifunga. Ndio maana utakuta tu pua, mtu amepigwa chini. Mtu amepigwa chini ghafla na Roho Mtakatifu. Kisa amejifunga funga. Amejitahidi sana na nguvu zake za kimwili eti azuie nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho hazitumiki na mtu ambaye anampinga. Kwa hiyo waga zinampiga mtu chini ili anyenyekee na hajue ya kwamba yeye hana nguvu yoyote juu ya yeye Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu wetu wa mbinguni. Matendo sura ya 4:31. Hii ni jambo la tatu, kuchochea kipawa ambacho umepewa na Bwana, na ni kuomba. Kuomba. Walipomaliza kusali, Matendo sura ya 4. Kwanza tuanzie Matendo sura ya 2 mstari wake wa kwanza hadi 2. Siku ya Pentekoste ilipofika, waumini wote walikuwa wamekusanyika mahali pamoja. Ghafla sauti ikasikika kutoka angani, sauti iliyokuwa kama ya upepo mkali, ikalijaza ile nyumba yote walimokuwa wamekaa. Bwana Yesu asifiwe. So hapa tunaona ya kwamba siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alishuka na kujaza nyumba yote ambayo wa mitume walikuwemo. Na tatu inasema kisha vikatokea vitu vilivyoonekana kama ndimi za moto, vikagawanyika na kutua juu ya kila mmoja wao. Hapa hakuandika vizuri, lakini ghafla wakaanza kunena kwa lugha. Tuseme hivyo tu. Acha niende kuitafsiri za neno. Inasema kwamba zikatokea ndimi kama za moto zilizogawanyika na kukaa juu ya kila mmoja wao. Ila kwenye tafsiri inasema vikatokea vitu vilivyoonekana kama ndimi za moto vikagawanyika na kutua juu ya kila mmoja wao. So hapa tunaona ya kwamba 4 inasema wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali kadiri na Roho alivyowawezesha. So tunaona ya kwamba wamempokea Roho Mtakatifu, wameanza kunena kwa lugha. Yani mara kwanza kabisa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Lakini Matendo hii sura ya 4 inatuambia kwamba walipomaliza kusali pale mahali walipokuwa wamekutanika pakatikiswa, nao wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wote wakaanza kuhubiri neno la Mungu bila woga. So hapa wa mitume wameingia kwenye ibada na wanamuomba Mungu ujasiri. Tayari wamempokea Roho Mtakatifu, lakini wanaomba sasa ujasiri. Unaweza ukapokea kitu cha Mungu lakini ukawa na uoga wa kutumia hicho kitu. Kile kitu kitazimika, kile kitu kitapewa mwingine. Ukiwa kwenye mazingira ya kiroho, ukiwa kwenye mazingira ya kiroho, ujitahidi pia kujituma sana kwa kuomba, kukuiombea hiyo karama yako, lakini vile vile hasa kufanya kazi ndani ya hiyo karama, kwa sababu unaweza ukaombea karama, unaweza ukaomba eti upate karama ya ya kuombea wagonjwa, lakini unashindwa pia kujiombea mwenyewe uwe na imani. So unaenda kuombea wagonjwa na una imani. Bwana tusaidie sana. Wote wakaanza kuhubiri, wote wakaanza kuhubiri neno la Mungu bila woga. Una woga ndani yako, una woga ndani yako, ondoa woga. Mara kwanza mtu anafanya kitu waga na woga mwingi, lakini akifanya mara mbili mara tatu. Mara kwanza yangu kuhubiri nilikuwa nina woga mwingi, lakini hivi waga sina woga tena. Haleluya. Mara kwanza ya mtu anajifunza kutembeza baiskeli ana woga mwingi, lakini akijua inakuwa kawaida. Mara kwanza ya kujifunza kutembeza gari mtu anaoga mwingi, lakini baada ya wiki amekuwa sawa. So jitume kwa vitu ambavyo unajua vinaogopesha, lakini ujitume tu. Utakavyoendelea kuvifanya, Roho Mtakatifu atakuwezesha na atakupa ujasiri. Marko 1:35. Kesho yake kabla ya mapambazuko, Yesu alitoka akaenda mahali pa faragha kusali. Yesu alitoka akaenda mahali pa faragha kusali, yani mahali pa ukimya kusali, kuomba. Ombea sana kipawa ambacho umepewa na Bwana. Kama ni kuona, ombea sana wewe unaona, usije ukaonyeshwa vitu na Ibilisi. Kwa kuwa Ibilisi naye waga anaona. Kama ni kusikia sauti, ombea sana hiyo sauti isichukuliwe na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuombea wagonjwa na wapone, ombea sana imani yako na ombea sana bidii, kwa kuwa kuna wengine wagonjwa itachukua muda kupona na itakubidi uwe na bidii. Kama una swali yote ile, ndugu mpendwa, kama una jambo lolote lile ambalo ungetaka labda kuelewa zaidi, unaweza ukaacha comment. Lakini vile vile nitaenda na somo kila siku, nitaangusha somo hapa kwenye Mlima wa Ukweli. Nitakacho kuomba ni ya kwamba usiache kuacha comment, usikose kuacha comment hata amen. Usikose pia kuacha like au thumbs up. Kwa wale ambao wamesubscribe kwenye channel hii, msikose kuweka notification, kwa sababu waga napata pata, mtume, sikujua kama umerudi, sikujua kama ulikuwa live. Ni kwa sababu hamjaweka notification. Mkiweka notification, mtakuwa mnajulishwa wakati wote ninaweka somo, mtakuwa mnajulishwa. Nitaweka hapa gisi unaweza ukawasha notification kwenye simu na gisi unaweza ukawasha notification kwenye kompyuta. Sitaki hizi somo ziwapite. Kuna wengine wanakuja baada ya mwezi ndio wanakuja kuona eti kumbe kuna somo. Ni kwa sababu haukuweka notification iwe na kutaarifu. Bwana Yesu asifiwe. Chochea sana kipawa ulichopewa na Mungu. Chochea sana mhubiri. O kasela baraba. Soma sana neno, asema Bwana majeshi. Soma neno, jitume sana kwa neno. Jitume sana kwa neno, jitume sana kwa neno, kwa kuwa elimu nyingi za uongo zimetawala wanadamu, asema Bwana majeshi. Walimu wengi ni waongo. Otrebaselapa. Chuo nyingi mimi Bwana sizijui. O katilapri. Wanadamu hawataki tena kuniomba, wanadamu hawataki tena kunyenyekea. Laiti wangeliniomba nitawafundisha, asema Bwana majeshi. Laiti wakiniita mimi Bwana nitawawezesha, nitawatia nguvu, nitawainua, asema Bwana wa majeshi. Niombe nami nitakupa.